Sana kwa ushirikiano tunaopata kutoka idara mbalimbali za halmashauri zetu za wilaya ya Mbeya. Ushirikiano huu ndio unatufanya kuwa benki kinara katika kujali na kujihusisha na masuala ya jamii hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, afya na elimu ni moja ya vipaumbele kwa benki ya NMB, na ni kutokana na ukweli kwamba huu ndio msingi mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa lolote hapa duniani. Tunatambua juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusimamia upatikanaji wa huduma bora za afya na elimu kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mjini na vijijini, na hatuna budi kuwapongeza sana kwa hilo. Hongereni sana. Pamoja na makubwa yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani jamii ndiyo zimeifanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo, benki kubwa kuliko yoyote hapa nchini. Asanteni tena. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi ya kuchangia maendeleo ya elimu hapa Mbeya, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu kwa jamii yetu, hasa katika wilaya yetu ya Mbeya. Jumla ya msaada ambao tunaukabidhi leo hii ni kwa ajili ya shule tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi: shule ya sekondari Galijembe, shule ya msingi Ikulu na shule ya wasichana Loleza, kwa mchanganuo ufuatao. Shule ya sekondari Galijembe tunawapa benchi 50 zenye thamani ya shilingi milioni 5. Shule ya msingi Ikulu tunawapa madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 10,090,000. Lakini shule ya sekondari Galijembe pia tunawapa meza za darasani 30 zenye thamani ya milioni 7,800,000. Shule ya sekondari Galijembe tunawapa pia viti vya ofisini 8 vyenye thamani ya 440,000. Shule ya sekondari Galijembe tunawapa meza za walimu 13 zenye thamani ya milioni 4,550,000. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, shule ya wasichana Loleza tunawapa vitanda double decker 50 vyenye thamani ya shilingi milioni 19,250,000. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya thamani ya msaada tunaokabidhi leo hii ni shilingi milioni 47,130,000. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa benki ya NMB imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi kwa kujikita zaidi kwenye miradi ya elimu. Huko tumekuwa tunatoa madawati, vifaa vya kuwezekea na kadhalika, lakini pia kwenye upande wa afya ambako tumetoa vitanda, magodoro na vifaa vingine vya kusaidia matibabu. Lakini pia tumekuwa tunasaidia jamii yanapotokea majanga makubwa ndani ya nchi yetu. Lakini mbali na hayo, ndugu mgeni rasmi, NMB imeanzisha namna nyingine ya kurudisha kwa jamii kupitia kushiriki katika utunzaji wa mazingira. Tunahamasisha upandaji miti, jambo ambalo ni kipaumbele sio tu cha taifa letu bali kwa dunia nzima. Tumeanzisha kampeni ya kupanda na kutunza miti milioni 1 nchi nzima. Tunatambua ni kupitia jamii ndipo wateja wetu wanapotoka. Kwa hiyo kurudisha sehemu ya faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu kwa jamii. Ni kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo tumekuwa tukitenga 1% ya faida yetu kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka. Benki ya NMB imekuwa mstari wa mbele kubuni bidhaa na huduma bora. Mfano, tumeanzisha huduma ya pesa account ambayo inafunguliwa kwa kianzio cha shilingi 1,000 tu. Huduma za bima, mfano bima za moto, bima za wamachinga, Bima za vyombo vya moto na kadhaa wa kadhalika. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi kuchangamkia fursa hizi.